Ni mwendelezo wa ripoti mbalimbali kupitia Uhondo Online TV. Kama hujawa mwanafamilia wa Uhondo Online TV, ni vyema uka subscribe ili kuwa kwanza kupata taarifa zote ambazo tunakufikishia. Ripoti kutokea mkoani Dodoma. Katika kuendelea kuhudumia wananchi na kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili wananchi wa kijiji cha Mkubali, kata ya Mpunguzi, mbunge wa jimbo la Dodoma mjini Anthony Peter Mavunde tarehe 5 mwezi wa 6 2021 amefika katika kijiji hicho na kutatua changamoto zinazowakabili wana Mpunguzi. Hii ni Uhondo Online TV, endelea kuwa karibu nasi kwa taarifa mbalimbali. Hakikisha una subscribe, kushare, kulike na.
Nipata taarifa yako hiyo ya kuhusu maji na taarifa ya wataalamu. Nikirudi kukaa, nataka nimpigie simu manager wa RUWASA, yani kesho wawepo hapa watuambie kuhusu mustakabali wa hilo eneo hapo, kwa sababu kama taarifa zinasema hivyo na watu wanakosa maji, ni jambo ambalo wao wakisema sisi tujue tunatokea wapi kuanzia hapo. Jana tumepata visima 12 vya kuchimba kutoka Wizara ya Maji, na nitaangalia kwenye ile orodha yangu, maanake wataalamu walikuwa wanaitayarisha, ili kama anatuambia maji hayo hayawezi kutumika, basi kwenye mradi wa Wizara ya Maji tuingize na Nkulabi katika uchimbaji wa kisima ili maji hayo yapatikane na wananchi waweze kupata maji safi na salama. No, naomba simu yangu hapa. Nitaka nimpigie sasa hivi hapa manager ili tulimalize hilo jambo kwanza la maji hapo, kwa sababu kama mlivyosema imekuwa ni kweli changamoto ya siku nyingi, na kule kwingine mpakani kule wananchi wanachukua pale maji kwangu, lakini tutaongeza zaidi maji kwa maana hivi visima ili tutatue hii changamoto kwa wananchi wetu, kwa sababu nafahamu umuhimu wa maji. Kwa hili nitalipa kipaumbele kikubwa sana, na hiyo taarifa ambayo imesemwa hapa ya kuhusu hayo maji, ningetamani sana nimsikie hapa manager aniambie ili tujipange sasa, mimi na mheshimiwa diwani na viongozi wengine kwenye kuitatua kero hii na tuwapunguzie mzigo wananchi. Sasa naomba niwe radhi dakika chache.
Halo mheshimiwa.
Habari
Safi, habari za leo kaka?
nzuri, uko wapi?
Safi mheshimiwa, niko Veyula narudi mjini kwenye msiba hapo.
Unafahamu kuhusu kisima cha maji cha Nkulabi?
Klabi, yes, ule mradi ambao tulifanya na Sonaki, japokuwa tuna kingine nitakiwa tuchimbe sasa hivi.
Kwenye bajeti yetu ipo cha kisima kingine.
Kwenye budget hakipo, lakini kwenye subsidiary funds ambazo tumesubmit wiki iliyopita taarifa yake tumeinclude Nkulabi.
Kwa hiyo mtachimba kisima kingine sasa.
Kuna visima vitatu ambavyo vitachimbwa kwenye subsidiary budget, ikiwemo Mkulabi.
Ni Nkulabi na wapi?
Nimeweka Mkulabi, nimeweka Nala, nimeweka na Kikombo. Sababu kwenye budget kipo Chololo peke yake kwa mwaka huu.
Ah, sawa.
Kwa hiyo subsidiary
Mmeshapeleka Wizara ya Maji?
tayari hivi tumesharudisha taarifa RUWASA.
Na fedha zake zipo au ni za kuomba?
Hizi hapa ni muhisani ameibuka, kwa hiyo tunategemea utekelezaji utafanyika haraka, ni za muhisani. Ni fedha za wale wanaojitokeza.
Haya, wananchi wanakusikiliza hapa kwa sababu kero yao kubwa kabisa hapa ni ya maji. Sasa
Basi okay,
naomba utoe kauli yako wakusikia hapa. Nimesogeza simu kwa wananchi wasikie kuhusu kisima cha maji cha Nkulabi.
sawa mkuu. Kwa hiyo kwa Mkulabi nje ya bajeti tulipewa taarifa tuelekeze visima ambavyo vitachimbwa. Kwa hiyo katika visima vitatu ambavyo vitachimbwa kwenye hiyo nje ya bajeti, kimojawapo ni Nkulabi. Ili tusambaze maji huku juu ya kwa maana ya maeneo ambayo yako jirani na barabara kuu.
Nakushukuru.
Kwa hiyo tunachimba, tukishachimba tutasogeza mtandao mkuu.
Wamekusikia, pigeni makofi basi jamani.
Haya.
Tunapatambua sana na nisikie salamu hizo nzuri kabisa kwa wananchi kusema kweli.
Sasa wamepiga makofi mbele yangu hapa. Usipochimba wananihukumu mimi unajua.
Yes.
Eh?
Katika vitatu kama cha kwanza basi kitakuwa ni cha Mkulabi.
Haya, nitakushukuru sana. Haya, unasikia makofi ya wananchi hayo engineer eh?
Nimekusikia mkuu, na nitaisimamia hilo.
Haya, asante. Haya.
Asante sana.
Nkulabi oye. Mna amani? Haya, hilo la kwanza eh? La pili la afya. Serikali imeongeza fedha ya kununua madawa. Na utaratibu uliowekwa hivi sasa, mtendaji, sijui kama unafanyika hapa kwako, kila kituo cha afya na zahanati wanaopokea dawa lazima waweke orodha ya dawa walizozipokea. Ndio masharti ya hivi sasa. Lazima wabandike orodha ya dawa walizonazo. Sasa mimi niombe Mheshimiwa diwani na mtendaji, jaribuni kufuatilia hilo jambo kama kweli dawa hazipatikani hapa, kwa sababu bajeti ya serikali imeongezeka sana hivi sasa na madawa yanakwenda kote. Kwa hiyo ni vyema katika vituo vyetu vya afya na zahanati kuwepo kuna orodha ya dawa zilizopo katika hospitali, ili ukimwambia mwananchi kwamba dawa hii hakuna, aende pale nje kwenye orodha aangalie kweli dawa zilizopokelewa hii hakuna. Huo ndio utaratibu. Tumeelewana wananchi? Ndio. Kwa hiyo viongozi sasa mtusaidie kwenye kusimamia hilo, kwa sababu hilo la dawa nafahamu budget inatoka ya fedha nyingi, kwa hilo naomba mlisimamie. Sasa hili la kwenu, kwa sababu hii ni mara ya pili mnaniambia na mimi niliwaelekeza watu wa LATRA. Naomba nilichukue mara ya mwisho. Naomba nilichukue mara ya mwisho, na bahati nzuri simu zinafanya kazi. Ngoja nimpigie mtu wa LATRA anayesimamia nauli hapa. Kaka.
Sasa tunaona mambo vipi?
Safi bana, nimekuweka loudspeaker, niko na wananchi wengi kweli hapa Nkulabi.
Okay.
Wananchi wanalalamika nauli ya kutoka Nkulabi kwenda mpaka mjini, wanachajiwa fedha tofauti na umbali wa watu wanaotoka Chistili kwenda mjini au wanaotoka Mpunguzi. Hapa inaonekana kwamba gharama yao imekuwa ni kubwa sana.
Ya Nkulabi imekuwa ni kubwa kuliko ya watu wengine.
Ndiyo.
Okay. Nkulabi kuna magari gani yanakwenda huko au wanapanda magari ya wapi ya watu wa Nkulabi?
Kuna hisi zinaanzia hapa? Zinaanzia Mloa.
Rais zinaanzia Mloa
Wanapanda gari za Mloa.
zinakuja mjini.
Hamna gari inayotokea Nkulabi kwenda kule? Sasa eze,
Naam.
kwani hatuwezi kupata ruti ya Nkulabi kwenda mjini badala ya kusubiri Mloa?
Ndio maana nilikuwa nataka nijue hiyo kama je, kuna gari ya moja kwa moja kutoka Nkulabi hapo?
Hakuna.
Sababu kama hakuna gari ya moja kwa moja kutoka Nkulabi. Lakini hiyo route nakumbuka kama kwa spidi pale kama hao watu wa Yanja. Sasa hebu ngoja naomba nifuatilie.
Ndio.
Naomba nifuatilie ili tuweze kuongea na kitu kingine ambacho naweza nikaomba.
Ndio.
Kama kuna wananchi ambao wanaweza wakawa wakanisaidia katika hilo tukashirikiana.
Nitamwambia diwani aje kesho ofisini kwako kama inawezekana.
Wape namba yangu waweze kunitafuta ili tuweze kusaidiana katika kuweza kusolve tatizo hilo.
Diwani kesho atakuja ofisini kwako.
Asante, nashukuru sana.
Nampa namba yako diwani.
Haya, asante.
Haya. Haya, ili sasa, ili changamoto kubwa ni kwa sababu gari nyingi hazianzii hapa. Kwa hiyo diwani ataenda kesho kuonana na mtu wa LATRA, lakini pia tutasaidia kuomba kile chama cha wamiliki wa daladala hapa kama wanaweza kuwa na ruti ya kuanzia hapa kutoka Nkulabi kwenda mjini badala ya kusubiri magari ya Mloa. Kwa kesho diwani wakienda watazungumza naye hilo jambo, naamini watafikia mwafaka na mimi watanijulisha na yeye atawaletea mrejesho. Nkulabi oye!